Makofi kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Afya Hamisi Kigwangalla, mbunge, wageni wetu wote waalikwa, wazazi, walezi na watoto wetu. Athari za magonjwa yasiyoambukiza, yaani kisukari, shinikizo la damu, pumu au athma, saratani, imekuwa ni chanzo kikubwa cha maumivu ya kimwili, kiakili, kiroho kwa familia nyingi za Watanzania. Kupoteza kiungo, mfano mguu, macho, wakati ambapo bado unayahitaji, yaweza kuleta mateso makubwa ambayo yanaweza yasivumilike na mtu yoyote ambaye amekaa hapa. Lakini pia kupoteza rafiki, ndugu, mke, mume kwa ghafla inaweza kuwa kidonda kikubwa ambacho kinaweza kisipone au kuvumilika kwa mtu yoyote aliyeko hapa. Familia zipo nyingi ambazo zimeporomoka kiuchumi kwa sababu ya moja ya magonjwa sugu ambayo tumeyataja. Tunayo sababu ya kuyaongelea haya magonjwa sugu, lakini kuweka mikakati thabiti ili sote tuepukane na maumivu mfano ambayo nimeyasema. Kwa nini basi siku ya leo tuko hapa? Leo ni siku ya 4 tangu tuweke kambi hii ya upimaji ya afya yenye dhamira ya kuwakinga watoto wetu na vijana dhidi ya magonjwa sugu. Lakini lengo letu kubwa ni kujenga jamii yenye afya kwa taifa la baadaye. Watoto wasio na magonjwa katika taifa la baadaye ni rasilimali kubwa na ni hazina kwa taifa letu. Katika kipindi chote tumekuwa tukitoa elimu, tumefanya vipimo na tumetoa tiba dhidi ya magonjwa ya kisukari, selimundu ambayo ndio sickle cell, magonjwa ya kifua na moyo, lakini pia tumetoa huduma ya uchunguzi wa afya ya akili, magonjwa ya meno na kinywa, lakini pia tumechunguza magonjwa ya macho, tumechunguza magonjwa ya utapiamlo, afya ya masikio na koo. Mpaka kufikia siku ya leo tumeweza kuwachunguza watoto takriban 1500. Wamekwisha fanyiwa uchunguzi, tiba, na wale ambao wanahitaji kupatiwa rufaa wamepewa kutokana na taratibu za rufaa. Mpaka leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao watoto zaidi ya 500 ambao tayari wamekwisha jisajili lakini bado hawajaweza kuonana na wataalamu. Lakini pia tangu tulipofika takribani ya watoto 1000 wamefika hapa ila wameondoka na tumeshindwa kuwaona kwa sababu ya ufinyu au kutoshindwa kuwahudumia wote kutokana na muda. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi,